City Hall Annex kuna kanjo mwenye amedunda akagenya. So far so good mazee, haijulikani alijiua, amerushwa na mtu, like haijulikani kabisa, like the details between hiyo kugenya ya Ubazenga kuku ameanguka kwa City Hall, from City Hall Annex, haijajulikana kabisa ni nini imefanyika, but so far so good mazee, vile tunabonga, mwili yake imeshachukuliwa of course ikapelekwa Nairobi Funeral Home. Alafu saa makarao wa Kanairo wakiwa wameongozwa na OCPD, nimeona anaitwa Okal, ndo ameingia mboka sasa, wanataka kujua the circumstances under which huyu kanjo alianguka from City Hall Annex. Mazee ujue hapo City Hall Annex ndio saa headquarter ya county offices, so lazima mazee tupate like clear explanation. Kwani hiyo mtaa si kuna CCTV footage ama kuna mahali hapo City Hall penye hakuna CCTV? Ile tu kusema ukweli tuipate mazee, tujue namna gani mazee. Kitu mbaya ni ati Ubazenga kanjo sasa akidunda genye alikuanga mboka juu mpaka ako na uniform yake, nimechekia kifuniko hapo hivyo, ako na mpaka uniform yake ya mboka, lakini uanga ni mbaya mazee. Sasa unacheki vile life saa zingine inakuanga unpredictable, assuming sio suicide, tuseme huyu Bazenga ni kurushwa, alirushwa na swali hata ni nani anaweza mrusha. Imagine mazee, huyu Bazenga alitoka mtaani asubuhi akaambia wife na wa junior, that is kama ako na wao, which mimi nikimwangalia vile namcheki, huyu ni mtu ako na familia, akawaambia ni aje, mimi nimeingia mboka, nitarudi majioni, lakini mazee huyu Bazenga hataweza kurudi kwake. Poleni sana mazee to the friends of and family wa huyu Bazenga. So far so good, hata jina bado sijajua ni gani, but hii ni story yenye inaendelea ikidevelop, tutajua ni aje. Makarao pia lazima wataissue statement pamoja pia na City Hall, si ndio? Lazima watuchapie mazee ni namna gani kanjo, ni nini imemfanyikia jo. Hey, uanga ni mbaya.